Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na moja kati ya wasanii kutoka pale Konde Music Worldwide. Huyu hapa ni msanii wa Harmonize Konde Boy ambaye ndiye CEO wa lebo hiyo ya muziki ambayo makao makuu yake iko pale Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, Konde Gang HQ. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Konde Music bwana, msanii ambaye yuko pale IBRA, ni kwamba IBRA bwana ana mambo yake ambayo yana happen hivi karibuni, na tunaona kwamba hivi karibuni tu ni kwamba ana jambo lake anataka kulifanya, ambapo anataka release album very soon. Lakini IBRA bwana amekuwa na mafanikio makubwa sana, kila anapoachia kazi yake huwaga zinafanya vizuri, yani zinafanya poa sana katika streaming platform hususan huko YouTube. Sasa kwa upande wa IBRA hivi karibuni bwana ameachia ngoma inakwenda kwa jina la Rara. Ngoma hii imekuwa na controversy. Ngoma ya Rara kutoka kwake IBRA imekuwa very controversial kutokana na kwanza kabisa swala zima la jina ambalo la wimbo huo, na tunafahamu kwamba IBRA bwana kuna maneno fulani hivyo walikuwa wanatupiana kati yake yeye na msanii kutoka WCB, namzungumzia RAYVANNY Vanny Boy. Na IBRA bwana wamekuwa wakitupiana maneno hapa na pale, lakini pia vile vile controversy hii pia imeibua mjadala mwingine mpya kabisa kwamba kama ulivyoona ni kwamba majina ya nyimbo zao yamefanana, lakini tofauti ambayo imekuwepo kati ya majina ya nyimbo hizi ni kwamba mashairi humu ndani hayajafanana, lakini title au majina kama nilivyosema, zote hizi zinaitwa Rara na zote zimetoka mwaka huu. So ngoma ya RAYVANNY ilitoka mwanzoni kabisa wa mwaka huu hapa 2022 mnamo Januari. Yeye ndio ilikuwa ngoma yake ya kwanza kabisa aliiachia hiyo Rara, ambapo hiyo ngoma tokea aiachia aliiachia video pia, na alivyoitoa ngoma hiyo bwana, kiukweli kusema ule ukweli, ngoma haikupokelewa vizuri, yani ngoma haikufanya vizuri kabisa. Kwa upande wa YouTube bwana, views walienda taratibu sana, slow, ilidorora na mpaka sasa hivi ina takriban miezi 4 kama unavyofahamu kwamba huu ni mwezi April. Ngoma ya RAYVANNY bado haijafikisha views milioni 1. Miezi 4 ngoma haijafikisha views milioni 1. Msanii ni mkubwa. Tunafahamu kwamba RAYVANNY bwana ni msanii mkubwa sana na ana muda mrefu sana tokea aingie katika game hii hapa ya muziki huu wa Bongo Flava, na yuko chini ya management kubwa ya Wasafi, na ndio first born aliyebaki pale WCB. Lakini ngoma hii of course haikufanya vizuri kabisa. Sasa IBRA amekuja ameachia ya kwake siku kama 6 au 7 zilizopita, ni siku 6 tu zilizopita of course, lakini ilivyofikisha tu, yani siku ya kwanza ile ndani ya sekunde 38 ngoma ilikuwa ina views zaidi ya 300,000 na yeah. Nimesema hivyo kwamba ngoma ilikuwa ina views zaidi ya 300,000 ndani ya sekunde 38, lakini hiyo ni kama amevunja rekodi, haijawahi kutokea by the way. Ngoma ya IBRA Rara ilifanya hivyo, lakini pia vile vile ndani ya siku moja ile ni kwamba ngoma ilikuwa ina views almost 900,000, lakini pia vile vile mpaka sasa hivi ngoma imeshafikisha views milioni ikiwa hata siku 4 hazijapita. Yani hata siku 4 hazijapita ngoma ya IBRA tayari ina zaidi ya views milioni katika mtandao wake wa YouTube. IBRA ana subscriber wachache sana ukilinganisha na RAYVANNY. RAYVANNY amemzidi subscribers hata HARMONIZE mwenyewe, lakini ngoma yake ndo hivyo ya Rara haikufanya vizuri. IBRA ametoa ngoma ina jina hilo hilo la Rara, lakini imefanya poa zaidi ya RAYVANNY. So kwa sasa hivi bwana ni kwamba ukiangalia kule YouTube siku 4 zilizopita ni kwamba ngoma ya IBRA ilikuwa namba 5 on trending na ilikuwa ina jumla ya views zaidi ya milioni 1 ndani ya siku 4, na upande wa Rara ya RAYVANNY ambayo imetoka miezi 4 iliyopita ina jumla ya views 960,000. Bwana, so ni kwamba watu bwana wamezungumza sana huko mitandaoni. Watu wamezungumza sana huko mitandaoni kuhusiana na swala hilo, ambapo kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, video ya Rara huko YouTube IBRA na RAYVANNY mambo ni tofauti kabisa. Okay? Kuna page hapa pia imeandika kwamba bwana, video ya wimbo wa IBRA Rara imefikisha views milioni 1 ndani ya siku 4 tu, lakini huku Rara ya Chui RAYVANNY ikiwa na views 960,000 ndani ya miezi 3. Vipi, mmezionaje? Okay, page nyingine hapa ya Official Mtani ameandika hivyo hivyo kwamba video ya wimbo wa IBRA Rara imefikisha views milioni ndani ya siku 4, huku RAYVANNY ina views 960,000 ndani ya miezi 3. Okay? Habari Trending naye pia ameandika the same thing.
Lakini pia vile vile kuna mtu hapa zinazo trend Bongo ameandika kwamba zote hizo zinaitwa Rara, yani Ibra na Rayvanny zote zinaitwa Rara. So kwa hapa bwana, kiukweli tunaweza kusema tu kwamba Ibra bwana amempiga Ray na kitu kizito kichwani. Rayvanny bwana amepigwa na kitu kizito kichwani kutoka kwake Ibra. Maana Ibra yeye ndani ya siku 4 tu ameshafikisha milioni, lakini mpaka leo hii ni miezi mitatu inaelekea minne, ngoma ya Rayvanny yenye jina hilo hilo la Rara haijafikisha views hata milioni. So tulipiga story na Ibra, kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu hilo, lakini kama imekupita hiyo interview tulipiga exclusive na Ibra pale Konde Gang. Kama ilikupita, nataka usikilize hapa the way mwenyewe Ibra alivyojibu hilo swali kuhusiana na hizi video kwamba majina yamefanana lakini ya kwake imefanya vizuri, lakini kwa upande wa Rayvanny haikufanya poa. Hebu tuisikilize hapa. Hebu msikilize kidogo hapa Ibra tulivyokuwa tunafanya naye mahojiano siku kadhaa zilizopita hapo nyuma.
Juzi tu hapa mwanzoni mwa mwaka huu aliachia ngoma inaitwa hiyo Rara, haikufanya vizuri, lakini imekuwa tofauti kwa upande wako. Japokuwa jina linafanana. Unahisi kwamba sababu ni nini hasa imesababisha?
Ni nyimbo ya Rayvanny kumbe?
Rayvanny aliachia ngoma inaitwa Rara.
Mimi sijajua, lakini mimi ninachojua ninavyoimba nyimbo yangu, ninavyokadiria kuiita nitaiita hivyo hivyo. Hata kama wewe ulikuwa na nyimbo yako inaitwa Kifo na mimi nikiita Kifo nitaiita, ila haiwezi kufanana maneno na wewe, haviwezi kuwiana, hatuwezi kuimba sawa. Watoto wanazaliwa wote wanaitwa kina Ibra, wote wanaweza kaitwa kina Osman, lakini wasifanane. Yeah, so ni different kabisa. Hata wewe ukienda ukisikiliza, sababu hiyo nyimbo mimi sijawahi kusikia, lakini nasikia kuna nyimbo iko upande wa pili, sijui ni ya nani vile. Wanasema jina linafanana, ni jina, lakini haijafanana mstari hata mmoja, yaani hamna kitu kinafanana. So najiona Ibra, simuoni mtu mwingine katika Ibra. Yeah.
So hayo ndo alikuwa majibu ya Ibra wa Konde Gang kuhusiana na swala hilo, kwamba yeye alikuwa kwanza kabisa amesema kwamba hakuwa anatambua, alikuwa hatambui kwamba Rayvanny bwana alikuwa na ngoma ambayo inakwenda kwa jina hilo la Rara, lakini pia vile vile amesema kwamba yeye hata kama akiwa amepanga la kwake hatojali kwamba kuna mtu labda naye pia alishafanya kitu kinafanana jina labda na hilo, na amedai kwamba yeye ni yeye na mtu mwingine akitoa cha kwake lazima kitakuwa tofauti, hakuna hata mistari iliyofanana humo ndani, labda kweli inawezekana ikawa amefanana majina. So hicho ndo kitu ambacho amezungumza Ibra, lakini pia vile vile amekazia kwamba watoto bwana wanaweza pia wakawa na majina tofauti tofauti, lakini kila mtu akawa na karakta yake. So the same thing hata kwenye ngoma, na yeye pia akiwa amepanga ngoma iitwe Kifo, basi ataiita hivyo hivyo, hatojali kama kuna mtu alishawahi kuita nyimbo yake kwa jina hilo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na hivyo ndivyo alivyojibu Ibra. Ukiwa kama mdau, unalizungumziaje hilo? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.